Mkoani Ruvuma nilipata taarifa ya mjadala wa nauli za mabasi yaendayo kwa kasi, ambayo mjadala huo umeanza kuibua viwango tofauti vya nauli ambazo nimeona nizitolee kauli ya serikali kwamba mnakumbuka tarehe 25 Novemba mwaka huu, mwaka jana 2015, nilimwagiza katibu mkuu wa ofisi ya waziri mkuu TAMISEMI kwa wakati ule na mtendaji mkuu wa wakala wa mabasi yaendayo haraka DART pamoja na wakala wa barabara na uongozi wa halmashauri ya jiji la Dar es Salaam wapitie masuala yote ya kisheria yanayohusu mradi wa uharakishaji na kuhakikisha kwamba miundombinu inakamilika ili mradi uanze kutoa huduma yake kuanzia tarehe 10 Januari hii mwaka huu. Baada ya kupitia mikataba na nyaraka mbalimbali, imebainika kwamba hakuna mpango wa biashara ulioandikwa na mwekezaji, yaani kampuni ya UDART iliyopewa jukumu la kutoa huduma za mpito. Lakini mbili, gharama za uwekezaji kwa maana ya ununuzi wa magari, vifaa vya kutozea nauli na gharama nyingine haziko bayana sana. Pamoja na kuwepo na kasoro hizi kubwa, tarehe 5 Januari mwaka huu mwekezaji aliwasilisha kwa mamlaka ya kudhibiti usafiri wa nchi kavu na majini SUMATRA ombi la nauli za mabasi yaendayo haraka kama ifuatavyo. Alieleza kutoka Mbezi mpaka Kimara shilingi 700 na mwanafunzi atalipa nusu yake. Lakini Mbezi mpaka Kivukoni shilingi 1200 na mwanafunzi alipe nusu yake. Lakini Mbezi mpaka Kimara Ubungo mpaka Mwenge ilikuwa ni shilingi 1400 na mwanafunzi aweze kulipa nusu yake. Gharama hizi ni kubwa mno kwa sababu mradi huu ulilenga kumhudumia mwananchi wa kawaida, kumrahisishia kutoka pembezoni mwa mji wa Dar es Salaam, wa jiji la Dar es Salaam kuingia katikati ya jiji kufanya shughuli zake na kurudi. Lakini mradi huu pia tulilenga watumishi wa serikali ambao kwa sasa wameamua kujijengea nyumba nje ya jiji la Dar es Salaam baada ya kuwa katikati ya jiji kuna msongamano sana. Kwa hiyo serikali iliona iwekeze kwenye mradi huu kwa ujenzi wa mradi huu ili mtumishi huyu aweze kusafiri kwa kawaida. Na tunajua kwamba watumishi wengi mishahara yetu sio mikubwa na pato la wananchi mmoja mmoja nalo sio kikubwa. Kwa hiyo gharama kama hii ni kubwa sana kiasi cha kwamba serikali hatuwezi kuruhusu nauli hizo zitumike kwa wananchi. Na kwa maana hiyo, baada ya kuwa tumepitia, hatujaona kama kuna kigezo kikubwa cha kupanga nauli hizo na mambo mengine ikiwemo na gharama za uwekezaji, lakini pia gharama za uendeshaji zenyewe. Hivyo kwa kukosekana gharama halisi za uwekezaji, ni dhahiri kuwa viwango hivyo vya nauli vilivyopendekeza havina uhalisia. Tafsiri ya viwango hivi vya nauli ukichukua kwa mtumishi wa kawaida ambaye kiwango cha chini shilingi 260,000 kwa mwezi mzima, kwa mtumishi ambaye ana mke na watoto wanaosoma, zaidi ya robo tatu ya mshahara wake utakuwa unaishia kwenye nauli tu. Kwa hiyo itakuwa na serikali hatukutumia busara kujenga mradi kwa lengo la kumsaidia mtumishi huyu wa kawaida au mwananchi ambaye anajitafutia vipato vya kawaida. Kwa hiyo serikali haikubaliana na mapendekezo haya ya nauli, na sababu za gharama za uwekezaji za mwekezaji huyo hazifahamiki na hakuna mpango wa biashara unaoeleza mtiririko wa biashara mabasi yaendayo kwa haraka. Kwa kuwa viwango hivyo vya nauli vilivyopendekezwa havikutokana na misingi halisi ya gharama za uwekezaji na uendeshaji, na kwa vile watumiaji wa huduma za mabasi ya haraka hayana muonekano wa kutomudu viwango hivyo vya nauli, serikali haiwezi kuridhia viwango hivyo. Na kwa maana hiyo hatuwezi kuruhusu gharama hizo zianze kutumika kwa tarehe ambayo tumeiweka. Na kwa hiyo namwagiza waziri wa TAMISEMI pamoja na waziri wa Ujenzi, Uchukuzi na Mawasiliano wakae tena waangalie upya viwango vya nauli, wawashirikishe wadau, wajadili kwa pamoja ili tupate gharama halisi inayoendana na mapato ya Mtanzania huyu ambaye tumemlenga. Na mradi huu utakapoonekana umeshindikana kuwekeza, Serikali yenyewe ndio tukauendesha wenyewe, ingawa tulitaka tupanue wigo wa uendeshaji wake ili kutoa nafasi kwa Watanzania ambao wanaweza kuendelea. Lakini kama pia tutaridhika na mwenendo mzima, bado tunayo nafasi ya kuendesha mradi huu vile ambavyo tumekusudia. Kwa baada ya waziri wa TAMISEMI pamoja na waziri wa ujenzi kukaa pamoja na waziri wa ujenzi, uchukuzi na mawasiliano kukaa pamoja na kubaini hayo yote na kupitia viwango halisi, lakini pia pamoja na kushirikisha wadau wetu ambao wanaweza pia kuchangia uendeshaji wa mradi huu, na nikipata taarifa nikiridhika na viwango hivyo, tunaweza tukaruhusu sasa mradi huo kuendelea. Kwa hiyo niliamua niwaite kwa ajili ya kutamka kauli hiyo ya kutoridhika kwa viwango vilivyowekwa kwamba ndio mradi huo utaendeshwa.